Yaani hapa hata akili haikai kwenye upepo wa bahari, nikiwaza namna gani ambavyo nitakwenda huko hospitali. Yaani aka kamwanamke bwana, ndo maana watu wanasema tulia kwenye ndoa yako, lakini mimi hata sikuliona hilo Gracious. Nikaanza kuruka na kamwanamke kawigi tu ndo kalinivutia, na kana kichwa kabaya kama sio kale kawigi. Ih! Sasa angalia sasa, ameshafanya matisio kwenye maisha yangu na Gracious sina hata cha kufanya. Yaani nimekuja huku bichi angalau nipate upepo, labda akili tafuti. Ya, hakuna, ni matatizo na changamoto tu. Oh Gracious, ina maana mimi sasa ndo niseme ninaumwa? Mimi siumwi, nina afya, tena afya kamili kiukweli. Hapana. Hapa tu nirudi kwa Irene. Mpole.
Hivi we mwanamke una matatizo gani? Nimekuita mara ngapi? Eh? Unafikiri hiyo chai unaileta saa ngapi? Unafikiri nina muda wa kukaa na kupoteza na wewe? Eti. Halafu nimeshaona tabia yako. Nimeanza kuona madharau yako. Sikiliza nikwambie. Mwanamke, tena unisikilize kwa makini kabisa. Haya mambo unayoyafanya haya, huu upuuzi unaofanya huu, usije ukanifanyia mimi. Kwa sababu mimi sikubaliani na hicho ambacho unachokifanya hata kidogo. Eh? Unatakiwa uelewe hilo. Tena uelewe kwa makini kabisa. Usije ukaniletea ujinga hata kidogo. Unajua ni mimi nina nyadhifa gani hapa ofisini mpaka unaniletea ujinga? Nataka chai ije mezani kwangu sasa hivi. Na sio ombi, ni lazima. La sivyo tukuondoe. Wako watu wengi wanaotafuta kazi, sio wewe tu. Kama uwezeka ungekaa nyumbani kwako na mume wako. Sio unakuja kutafuta kazi ambazo wewe mwenyewe hujui hizo kazi.
Anti, hapana. Kazi ni nyingi na ninapambana nazo kweli kweli ili niweze kumaliza kazi, lakini sio kwamba eti si nakufanyia labda madharau. Hapana, tafadhali naomba usinifukuze kazi. Hii kazi naihitaji, naihitaji kuliko maelezo. Unajua sina kitu kingine ambacho ninachokitegemea zaidi ya hicho. Usijali, nitakupikia chai, utaniambia unataka viungo gani. Nilikuwa bado sijabandika, na ndiyo maana umeona sijaleta ofisini kwako. Tafadhali, hii kazi naihitaji, naihitaji sana, na kwa kweli nashukuru kwa kuweza kupata kazi hapa, kwa sababu la sivyo Maua ningekuwa ni mtu wa tofauti sana. Lakini usije ukaninyang'anya hii kazi. Na leo ni Jumamosi, sikujua kama kuna mtu atakunywa chai.
Kazi ni nyingi. Ulitaka mimi nikusaidieje? Niache kazi zangu nije nifanye kazi zako? Eh? Sikiliza nikwambie mwanamke, hutotupangia ni wakati gani wa kunywa chai hapa ofisini. Sisi tutaamua. Umesikia? Na ninapokuita Teresa, unatakiwa ukimbie kidogo uvunjike mguu. Unafikiri wewe mwanamke sikujui? Umevalia tu ngozi ya kondoo, lakini wewe ni chui. Mtaani kule kote wanakujua. Maua, mama wa kambo mwenye roho mbaya hajawahi kutokea. Kidogo muue mtoto wa bwanako. Sasa hivi hapa unajidai unakunja mkia. Sasa nisikilize kwa makini. Usipofanya ninayoyataka, nakwambia ofisi nzima hii watakuona kama kimba la mavi lililotelekezwa sehemu bila kufunikwa vizuri. Mjinga mkubwa wewe. Unaleta ujinga tu hapa. Unataka kujidai ati kazi ni nyingi. Kazi ni nyingi, ungekaa nyumbani kwako. Sio uliolewa yakakushinda ukaachika. Unaniletea mimi ujinga? Na bado nakwambia
Nimekuelewa, huna haja ya kuyafanya hayo yote. Hayo ni maisha yangu ambayo yameshapita, lakini hapa niko katika ofisi nafanya kazi, najua napata pesa kidogo, lakini hiyo kidogo nimeridhika nayo, nafurahia kuweza kuipata. Tafadhali nitaenda kupika hiyo chai na kuweza kuileta. Huna sababu ya kuzungumza ama kusema hayo yote, naelewa. Najua kwamba sasa hivi umeshika mpini, nimekamata kwenye makali, lakini maisha ya mtaani na maisha ya ofisini, hivyo ni vitu viwili tofauti. Teresa, mimi na wewe tunajuana vizuri, lakini hata wewe pia una makosa yako na mabaya yako. Sijafungua mdomo wangu kuweza kuyasema. Kwa hiyo naomba mambo yaliyopita tuyaache huko kulikopita, hakuna haja ya kuyaongelea hata kidogo.
Umekuwa mdogo mwenyewe na bado nakwambia, na bado takuendesha kama gari wewe.
Chiku mdogo wangu, ujauzito wako unaendelea vizuri, tena vizuri sana. Endelea kula kama nilivyokueleza. Vile vidonge usiviache mpaka mwisho. Lakini pia kuna kitu nimekifikiria. Wakati nilivyompeleka baba kijijini, nilikuwaza. Nikaona ukishajifungua urudi shule ukasome. We bado ni mdogo sana. Haya maisha ulikimbilia tu, na ni makosa yangu mimi dada yako. Na nataka ukasome ili uweze kujitegemea baadaye. Nikiangalia wewe na mume wako, sioni mtu wa kuweza kumsaidia mwenzake. Kama kweli unataka kuwa na yule mwanaume, ni lazima upambane. Sio wewe tu, hata yeye pia apambane. Lakini pia nataka mdogo wangu urudi shule ili angalau upate hata ile elimu ya utambuzi, kwa sababu unajua wewe uliishia darasa la 4. Baba aliniuzi sana aliponiambia iko kitu. Hakufanya vizuri. Yaani dada, unataka tena mimi nirudi shule? Ii dada, yaani sasa hivi nikakaa na wale watoto wadogo. Dada, sasa si wataniona nimekuwa mtu mzima? Dada, labda mimi unipe tu hizo pesa ambazo unapata niweze kufanyia biashara. Mimi yule mwanaume siwezi kuondoka. Unaliona kwanza li mwanaume lenyewe lilivyokuwa lizuri dada. Sasa nitaondoka niende wapi? Alafu mama mkwe ananipenda, huwa ananipikia mara kwa mara na huwa ananijali. Sasa hivi kweli mimi nikasome, nimeacha katoto nyumbani, kweli mimi nikasome? Hata wenyewe watoto wale wataanza kunicheka, wataniita kubwa jinga, kubwa jinga. Unajua hata sisi tulikuwa tunawataniaga huko wale wakubwa. Hii tunawatania, wanatukongota. Lakini sasa na mimi sasa dada, sasa hivi nitakuwa ni mkubwa sana. Yaani kama mama nimekaa kabisa darasani nasoma. Dada nawe mdogo wangu, sitokupeleka shule kama hizo unazofikiria. Itakupeleka shule ambayo itaendana na wewe. Chiku, ni lazima uweze kusoma, uweze kutoka katika ujinga. Kwa sababu hata kama nikikusaidia na bado huna elimu ya utambuzi, bado hakuna mahali utakapofika. Nimeyaona maisha mnayoishi. Nimekaa pale kwa muda mchache, lakini nimeweza kusoma vitu viwili vitatu. Najua mamako mkwe anajituma sana na babako mkwe ili uweze kuishi vizuri. Lakini tatizo, huyo mwanaume ambaye unamwona wewe ni lizuri, anaweza kuleta ugali nyumbani na mkaweza kula. Wewe huna kazi, yeye hana kazi. Ni nini ambacho mnaweza kukifanya? Mdogo wangu, nakuomba tafadhali usikatae hichi ambacho ninachokwambia. Ni muhimu kwako na kitakuja kukusaidia. Utaona matunda yake baadaye. Nakwambia tena, utakuja kunishukuru baadaye. He dada, na wewe namna unavyozungumza, unajua kabisa wewe ukizungumza hivyo mimi siwezi kukataa hata kidogo. Sasa dada, sikiliza nikwambie, mimi nitaongea na mama mkwe wangu, nimwambie mama mkwe yeye anaonaje, alafu mimi nitakuja kukupatia majibu. Sasa dada, na wewe umemrudisha baba kule kijiji. Unajua baba na matunguri. Nakwambia kule kijijini watamuua, na wewe umemwacha tu kijijini huko. Ungeenda hata kumtafutia sehemu akae mwenyewe. He, baba nakwambia wakati mwingine anakaa kwenye kijiungo, anamwagia mwagia vijiunga, sijui eti anaongea vitu vya ajabu. Mi naona tu baba ni mwigizaji, hata siku moja sijawahi kumwona akipaa. Dada wewe kule kijijini akifanya mchezo watamuua. Ni bora hata ungemtafutia ka sehemu akakaa. Mi namjua baba, namjua vizuri. Haya dada, mimi nimekuelewa, nipe basi hizo pesa mi niondoke. Na wewe kwenye pesa, mdogo wangu, kama vile yani umezaliwa nazo. Baba yako itabidi aachane na hizo mambo. Nimeshajaribu kuongea naye sana, akiendelea mimi sijui, kwa sababu yani mtu hadi unajisikia vibaya kumwambia mtu huyu ni baba yangu. Ni mambo ya ushirikina, ushirikina, ushirikina tu.
Mume wangu, itabidi uende kazini ukasaidiane na dada yako. Sasa atajua wakati wote huo unakaa hapa unafanya nini, wakati tumesema kwamba tunamficha kila mmoja. Itakuwa ni kama surprise. Uone kama ataanza kushtukia kitu. Bora mimi naweza nikamzungusha nikamwambia mimi nina ripoti za hapa na pale. Wewe sikiliza nikwambie mpenzi, Najua kwamba unanipenda, unanilinda na hutaki nifanye chochote. Na kuhakikishia sitoenda popote na sitofanya chochote. Wewe nenda tu ofisini, nenda kaendelee na kazi. Tusubiri subiri, ikikuwa tunamfanyia surprise. Najua rafiki yangu atanuna, lakini atapenda na atafurahi. Namjua rafiki yangu vizuri. Sasa Marco, wacha kukaa na kunilinda bwana. Unanilinda hivyo kweli kila wakati?
Naendaje kazini mke wangu alafu nakuacha? Nani atakusaidia hapa eh? Mimi ndo natakiwa nikusaidie. Najua kwamba atajua tu mimi naumwa siku mbili tatu hivyo, lakini sasa unajua daktari alisema unatakiwa ulale, tena ulale muda mrefu. Hata hapa penyewe tumeshakaa, naona kabisa kwamba tumeshakiuka maagizo ya daktari. Kwa hiyo sikiliza nikwambie mke wangu, mimi najua namna gani ya kuweza kuongea na dada yangu. Kwanza nataka nikamwambia kwamba mimi nitakuwa nafanyia kazi nyumbani na mara chache sana nitakuwa ofisini, labda kukiwa na kitu cha muhimu sana, na usinikataze kwa sababu mimi natakiwa nikulinde. Unajua tunamhitaji huyu mtoto wetu, tunahitajika sasa hivi mimi na wewe kuitwa baba na mama. Kwa hiyo mke wangu, ni jukumu langu, hakuna mtu mwingine anaweza kukulinda zaidi ya mumeo. Na pia unatakiwa ujue kwamba mimi nakupenda kupita kiasi.
Naelewa mpenzi, lakini umeshanipikia kila kitu. Sikiliza nikwambie mpenzi, mimi nitakuwa salama tu na hakuna kitu chochote kitakachonifanyikia. Nasisitiza tena, nenda kazini. Nenda kazini, mimi nitalala, na hata ukitaka utakuwa unanipigia video call ili uweze kuniona. Yaani mke wangu na wewe ukishikilia jambo ni mpaka liwe. Haya, naenda kazini. Yaani sasa hivi ndo umeona ni muda ya kurudi nyumbani. Hivi wewe Rosi, hayo maisha yako wewe unayapelekaje? Rosi, yaani balaa ulilolibeba, balaa ulilolibeba, sijui ni nani atakayekusaidia wewe mtoto. Na kila wakati nimekuwa nikikwambia unasema mama na mdomo, mama sijui nini. Sasa umeenda kuwabeba makaa ya moto ukatembea nayo mwenyewe. Yaani nimekaa hapa na kusubiri tokea jana, hujarejea. Eti wewe una kazi gani kwani? Unaendaga wapi? Kwa sababu mimi mama yako sasa hivi naona inabidi niwe kama mama. Mnataka kuniua na kichaa. Umetoka wapi sasa hivi na ako kaguo kafupi? Ulikuwa umeenda wapi? Unajua wakati mwingine nilikuwa nikikuangalia nikisema labda una akili timamu, kumbe una hata akili timamu. Kwanza hata nakuuliza ya nini? Wakati hapa penyewe naona tu ni kama vile napoteza muda, tayari umeshaungua, umeungua. Yesu na Maria na Yosefu. Mtoto mzuri namna hii umeungua.
Hivi mama, unanipigia kelele hapa nje? Sikiliza nikwambie mama, hayo mambo ambayo unaniambia nimeungua, nimeungua na nini? Wewe unaniona nimeungua? Mama, hivi kwa nini uwachagi hizo kelele zako? Mtu amekuja nyumbani amechoka, mwache mtu akapumzike. Nilikuwa wapi? Nafanya nini? Mama, wewe uleti chakula mezani. Angekuwa hata ananiuliza Daflora ningeweza kumsikiliza. Mama, sikiliza nikwambie, hiyo haki ya kwamba nimetoka wapi uliipoteza kitambo sana. Tokea ulivyofungwa kule gerezani, nilikuwa napambana na kuishi maisha yangu mwenyewe. Sasa hivi unakuja unanipigia kelele. Unanipigia kelele za nini? Wewe ni mama yangu, utabaki utakuwa tu kama mama yangu basi. Hayo mambo mengine niachie mimi mwenyewe. Nilikuwa wapi? Ni mtoto mzuri. Unataka kusemeje hapo? Eh? Ina maana mimi sijielewi? Ni kichaa mimi? Eh? Mama, hebu niache nikapumzike, nimechoka. Nimechoka. Sitaki kuchoshwa.
Ukapumzike wapi? Ukapumzike wapi? Hivi Rose, unajua wewe una vijidudu. Unajua yule mwanaume ulikuwa unatembea naye yule mzee ameathirika. Ameathirika na ukimwi.
Mama, unasema nini? Unasema nini? Wewe ulimpima? Ulikuwa naye? Ni mume wako?